Leo tarehe 25 mwezi Mei, leo tuna saini mkataba wa mradi wa maji katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan unaenda kutekelezwa katika wilaya ya Mbarali, eneo la Chimala. Mradi huu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wa Chimala wanapata maji safi na salama. Na mradi huu umepangwa kutekeleza takriban miezi 15, manake mwaka mmoja na miezi mitatu. Lakini mradi huu ni mradi ambao unakwenda kutoa lita za kutosha zaidi ya milioni 1, ambayo ni changamoto kubwa kwa wenzetu wa Chimala ambao hapo siku za nyuma wamekuwepo na changamoto kubwa ya maji. Na kama mnavyofahamu Chimala tuna miradi mingi ya shule, afya na kadhalika. Tunajenga pale vituo vya afya lakini maji hamna. Tumejenga pale shule nzuri kabisa ya mfano ya zaidi ya milioni 600, maji hamna. Kwa sisi kama viongozi, kazi yetu ni kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mradi wa maji unakamilika. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana RUWASA kwa kuja kusaini mkataba huu ofisini hapa. Siku za nyuma mikataba ilikuwa inasainiwa kwenye maeneo ya vificho, lakini sasa hivi mikataba inasainiwa eneo la wazi na Watanzania wanajua kwamba leo hii tarehe 25 mwezi wa 5 kuna mradi wa maji umesainiwa ambao utasaidia kupeleka maji kwenye eneo la Chimala. Kwa hiyo nipongeze sana meneja wa RUWASA wa mkoa wa Mbeya Engineer Hans na timu yake, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso kwa kuamuru mradi huu uje usainiwe hapa hapa mkoani Mbeya. Na sisi tunamhakikishia kwamba mradi huu tutasimamia vizuri, na tunazo taarifa ya mkandarasi kwamba huko alikotoka ametekeleza miradi vizuri sana. Sasa ni imani yetu hata mradi huu wa Chimala atatekeleza vizuri. Sasa sisi tukaombe mkandarasi kwamba mradi ukamilike kwa wakati, tusiwe na visingizio vingi. Na niombe RUWASA na nyie matakwa ya mkandarasi yote yaweze kutekelezwa kwa wakati. Alipwe vizuri advance payment yake, lakini pia aonyeshwe site kwa haraka, lakini pia aende akaone project na wakati huo ndani ya siku chache aanze mara moja ujenzi. Tuombe sana mkandarasi mradi uweze kukamilika, kwa sababu kukamilika kwa mradi huu tunakwenda kusaidia kuwahudumia wananchi zaidi ya 38,086. Wananchi 38,086 ni kiwango kikubwa kidogo, kaa tu mkandarasi. Wananchi 38,086 ni wananchi wengi takriban wa Chimala. Sasa lakini pia inakwenda kuongeza uzalishaji katika eneo la Mbarali kutoka asilimia 54.8 mpaka asilimia 62.6 kama alivyosema engineer wetu wa mkoa kaimu. Lakini pia tunaweza kuongeza uzalishaji wa maji kutoka asilimia 64.3 mpaka asilimia 66.3, ambapo ni mkoa mzima sasa, mkoa mzima wa Mbeya. Maana yake ni kwamba uwepo wa mradi huu wa bilioni 4 na milioni 544, maana yake tunakwenda kusaidia upatikanaji wa maji katika eneo la Mbarali, hususan katika eneo la Chimala. Kwa hata Chimala Mission walikuwa na changamoto ya maji, sasa maana yake maji safi na salama watayapata. Nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya ya kutusupport wana Mbeya, kutuletea miradi mingi zaidi.